Bwana usaidie sana. So kuna wakati lazima uelewe kama Mkristo uliokoka, unayemwamini Kristo, lazima uwe makini sana na watu, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakaja kama marafiki kwako, lakini ni maadui. Kuna watu ambao unaweza ukawashikilia sana ukijua ni watu wema, kumbe sio wema.
Amina.
Na watu wengi tulio hapa tumeumizwa na watu ambao tuliwaamini. Tumeumizwa na watu ambao tuliwapenda. Tumeumizwa na watu ambao hatukutegemea kama angeweza kuyabadilisha maisha yetu.
Amina.
So leo ninataka Mungu akufunulie wapi ni wema, wapi ni wabaya. Sema amina.
Amina.
Ninatamani sana leo wajue marafiki wema kwenye maisha yako. Ujue ni nani utakayeambatana naye. Ujue ni nani utakayeshikamana naye.
Amina.
Bwana asaidie sana.
Amina.
Na kuna kitu ambacho ninakifurahia kama kipindi cha shida. Biblia inasema wakati wa shida ndio tunapima upendo wa rafiki wa kweli.
Amina.
Wakati wa raha huwezi ukajua. Pitia shida ndio utaelewa kama nani ni rafiki wa kweli.
Amina.
Si kama ninaongea na mtu hapa. Si kama ninaongea na mtu hapa. Kuna mazingira ambayo utafika hautaweza kutambua nani ni rafiki sahihi. Lakini ukifika kwenye mazingira ya shida, hapo ndo unaanza kupima nani ni wa kweli, nani ni wa uongo.
Amina.